Semina hii tunazingatia masuala ya resurrection kwa sababu tuko kwenye wakati wa Pasaka ambapo tunaangalia the death and the resurrection of our Savior. Kwa hivyo hii ina utofauti sana, imebeba neema na upako tofauti na shida. Mtazamaji, tusikie pia na watumishi. I want to bring the introduction of the message for 15 minutes.
Nataka kuleta utambulisho wa ujumbe wangu kwa dakika 15 tu.
This is the Resurrection Conference.
Hili ni kongamano la ufufuo
From now through to Sunday.
kuanzia sasa hadi Jumapili.
And I'm going to focus on resurrection
Na nitasisitiza juu ya ufufuo
on different dimensions.
katika viwango tofauti.
And before we get to the weekend,
Na kabla hatujafika mwisho wa wiki,
where we will be looking at the death and the resurrection of our Savior Jesus Christ,
tutakapoangalia kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
I want to look at three people that Jesus raised from the dead
nataka nitazame watu watatu Yesu aliwafufua toka kwa wafu katika huduma yake akiwa duniani.
in his earthly ministry. And today being the first day, I am going to start with the widow's son of Nain.
Leo ikiwa siku ya kwanza, ninaenda kuanza na mjane wa Naini,
So the widow's son, the widow's son, the son.
yule mtoto wa mjane wa Naini.
And I know your life will never be the same again.
Na ninajua maisha yako hayatakuwa yalivyokuwa tena.
I will ask my interpreter to read Luke chapter 7. Luke chapter 7, verse 11 to verse 17, my interpreter.
Luka 7:11 hadi 17. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Father, as I preach and teach your word for the next few minutes,
Baba, ninapohubiri na kufundisha neno lako dakika hizi chache,
I pray in the name of Jesus, move by your spirit and by your power.
ninaomba katika jina la Yesu, tembea kwa roho wako na nguvu zako,
Use me to touch lives.
nitumie kugusa maisha.
I declare this week,
Natangaza juma hili,
your story will change.
habari yako itabadilika,
Your life will change.
maisha yako yatabadilika
In the name of Jesus, whatever died in your life,
kwa jina la Yesu. Chochote kimekufa maishani mwako,
I declare it is coming back to life.
natangaza kinarudi kuwa hai
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Father, as I bring your word, let your word come forth with power.
Baba, ninapoleta neno lako, neno lako na lije kwa nguvu,
Let your word come forth with clarity.
neno lako lishuke kwa usahihi katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
Now watch this.
Sasa angalia
When you go to the book of Luke chapter 7,
Luka sura ya 7.
the Bible, you may be seated in the presence of God, everybody.
Tafadhali kila mtu akae uweponi mwa Bwana.
You may be seated in the presence of God.
Tafadhali mkae.
I may not have come with wings like an angel,
Naweza nisiwe nimekuja na mabawa kama malaika,
but God has sent me as a messenger with a message.
lakini Mungu amenituma kama mjumbe na ujumbe wake.
When you go to Luke chapter 7, Jesus was going to a city by the name of Nain.
Luka sura ya 7. Yesu alikuwa anaenda mji unaitwa Naini.
And the Bible says, when he got to the city of Nain, he found a funeral in procession.
Biblia inasema alipofika mji wa Naini akakuta kuna taratibu za mazishi.
And the Bible says they were carrying a coffin.
Biblia inasema walikuwa wanabeba jeneza.
And inside the coffin was a young man that was the only son of his mother.
Ndani ya jeneza kulikuwa na kijana mdogo, mtoto pekee kwa mama yake,
And the mother was a widow.
na mama ni mjane.
The Bible records he was a young man.
Biblia inasema alikuwa kijana.
The mother was a widow.
Mama ni mjane.
That means the mother had already lost the husband.
Maana yake mama alishafiwa na mume wake.
And now she's a widow.
Sasa ni mjane.
And she had remained with her only son.
Amebaki na mtoto pekee.
And now the son also dies.
Sasa mtoto pia amekufa na ni kijana mdogo.
And he's a young man. That means he dies prematurely.
Maana yake alikufa kabla ya wakati.
I am here to announce, I stand as an oracle
Niko hapa kutangaza.
Oh yes.
Nasimama kama wakili
to prophesy to somebody
Prophesy.
kutabiri kwa mtu fulani.
that you will not die prematurely.
Wewe hutakufa kabla ya wakati wako.
Amen.
You will not go to an early grave.
Oh yes.
Hutaenda kaburini mapema.
Salamia jirani yako, mtabirie, mwambie hautaenda kaburini mapema. Tabiria watu watatu, waambie hautaenda kaburini mapema. Tabiria watu watatu, waambie ninakutangazia hautaenda kaburini mapema.
Tangazia.
Inua mkono wako juu, sema mimi Lucy Natasha ninakataa kifo cha mapema.
Kifo cha mapema.
Anza kujitabiria, sema ninakataa kifo cha mapema.
Nakataa kifo cha mapema.
Sema ninakataa kifo cha mapema.
Nakataa kifo cha mapema.
Sema mimi Lucy Natasha nakataa kifo cha mapema.
Nakataa kifo cha mapema.
I declare over your life, you will not go to an early grave.
Natangaza juu ya maisha yako, hautakufa mapema kwa
In the name of Jesus,
Amen.
jina la Yesu.
you will not die prematurely.
Yes.
Hutakufa kabla ya wakati wako.
You will not bury anyone young in your family.
Hutamzika yeyote mdogo kwenye familia yako kwa jina la
In the name of Jesus,
Amen.
Yesu.
I stand as a prophet.
Yes.
Nasimama kama nabii.
Every spirit of premature death,
Kila roho ya kufa kabla ya wakati,
every spirit of sudden death
kila roho ya kufa ghafla katika familia yako, katika ukoo wako,
in your family, in your clan, I command it, catch fire.
na iamuru ishike moto,
Fire.
Catch fire.
ishike moto.
Fire.
You will not bury your children.
Hutazika watoto wako.
Salamia jirani yako, mtangazie, mwambie hautazika watoto wako. Hey! I came to announce
Nimekuja kutangaza
it is a season of resurrection.
ni majira ya ufufuo.
We came to deal with the spirit of death.
Tumekuja kushughulikia roho ya kifo.
When resurrection power,
Nguvu ya ufufuko
when it comes into contact with death,
inapokutana na kifo,
death must surrender.
kifo lazima kisalimu amri.
When resurrection power comes into contact with death,
Nguvu ya ufufuo inapoumana na kifo,
death must surrender.
kifo lazima kishindwe.
My God, if there is anyone under the sound of my voice
Mungu wangu, kama kuna yeyote chini ya sauti yangu
that is appointed to die this year,
ambaye amewekwa afe mwaka huu,
I cancel it in the name of Jesus.
Amen.
ninafuta hicho kifo kwa jina la Yesu.
I cancel it in the name of Jesus.
Amen.
Ninafuta kwa jina la Yesu.
And I declare Psalms 118 verse 17 over your life.
Na ninatangaza Zaburi juu ya maisha yako.
Psalms 118 verse 17.
Zaburi 118 mstari wa 17 inasema,
It says, I shall not die, but live and declare
sitakufa bali nitaishi na kutangaza
Oh yes.
the works of the Lord.
I receive.
matendo ya Bwana.
I came to tell Mlima wa Moto, stay alive.
Nimekuja kuambia Mlima wa Moto kuwa hai.
Salamia jirani yako, mwambie kuwa hai, kaa hai, ishi.
Kuwa hai. Kaa hai. Ishi.
Hey!
Yeah.
I don't know who I came for.
Sijui nimekuja kwa ajili ya nani.
The best part of your life
Sehemu bora ya maisha yako
is not behind you.
sio, haiko nyuma yako.
The best part of your life, it is ahead of you.
Sehemu bora ya maisha yako iko mbele yako.
Amen.
And I prophesy,
Na ninatabiri
Prophesy.
you will live to see
utaishi kuona sehemu bora zaidi ya maisha yako kwa jina la Yesu.
the best part of your life. In the name of Jesus, stay alive.
Kaa hai, kuwa
Stay alive.
Stay alive.
hai kwa jina la
In the name of Jesus.
Amen.
Yesu.
Shalamakadoska.
I receive.
This young man died prematurely.
Huyu kijana amekufa kabla ya wakati wake wa kufa.
And the Bible says they were going to bury this young man.
Biblia inasema walikuwa wanaenda kumzika huyu kijana.
Oh my God.
Mungu wangu,
I prophesy to somebody.
Natoa unabii kwa mtu fulani.
You will not die by sickness.
Wewe hutakufa kwa magonjwa.
Amen.
We don't know what killed this young man.
Hatujui nini kilimuua huyu kijana,
But I stand as a prophet in my generation
lakini nasimama kama nabii wa kizazi changu
Oh yes.
on the altar of Mlima wa Moto
katika madhabahu ya Mlima wa Moto
to decree and to declare, you will not die by accident.
kutamka na kutangaza,
Amen.
hutakufa kwa ajali,
You will not die by witchcraft.
hutakufa kwa kulogwa,
Amen.
You will not die by evil arrow.
hutakufa kwa mshale wa waovu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Lift up your hands.
Inua mikono yako,
Begin to cover your family with the blood of Jesus.
funika familia yako kwa damu ya Yesu.
Begin right now to cover your family with the blood of Jesus.
Ifunike familia yako kwa damu ya Yesu.
Shabakadoska. Lipokodoska rabakadeshka. Shalabakadoska rabakadeshka. Shabakadoska. Shalamahandelikadoska. Watch this now. Sit down.
Kaa chini, angalia hili.
As they were going to bury this young man,
Wanapokwenda kumzika huyu kijana,
Jesus intervenes.
Yesu akaingilia kati.
And the Bible says he saw the widow
Biblia inasema akamuona yule mama mjane,
and he had compassion on her.
akamuonea huruma,
And he said to the woman, do not weep.
akamwambia yule mama, usilie.
Oh my God. Ninaona kilio cha mtu kikifika mwisho. Salamia watu watatu, watabirie, waambie kilio chako kinafika mwisho. Tabiria watu watano, waambie kilio chako kinafika mwisho. Kilio chako kinafika mwisho.
Kilio chako kimefika mwisho.
Tabiria watu watatu, waambie kilio chako kinafika mwisho.
Kilio chako kinafika mwisho.
Kilio chako kinafika mwisho.
Kilio chako kinafika mwisho.
I prophesy.
Natoa unabii,
Prophesy.
I prophesy.
Prophesy.
ninatabiri, ninatoa unabii.
I prophesy. Tears of sorrow,
Machozi ya huzuni
it will not drop from your eyes this year.
hayatadondoka machoni pako mwaka huu.
In the name of Jesus, you will not cry tears of sorrow.
Kwa jina la Yesu. Hutalia machozi ya huzuni.
Hebu inua mikono yako juu, sema sitalia machozi ya huzuni.
Talia machozi ya huzuni.
Sema ninatangaza, sitalia machozi ya huzuni.
Ninatangaza sitalia machozi ya huzuni.
I prophesy to somebody, you will not weep concerning your children this year.
Namtabiria mtu fulani, hutalia kwa sababu ya watoto wako mwaka huu.
And if you have been crying,
Amen.
Na kama umekuwa ukilia, Biblia inasema
the Bible says, weeping may endure for a night,
huenda kilio kikaja kukaa usiku, lakini furaha inakuja asubuhi.
but joy comes in the morning.